Ujitambue kuanzia sasa hivi wewe sio mnyonge tena. Yaani kuanzia sasa hivi uwe, ila tu kulinda mamlaka ni kuupa thamani mwili wako, nafsi yako, roho yako. Amen. Hii mamlaka ndio inalindwa hivi. Inalindwa kwa kuwe jinsi ambavyo sasa unavyomheshimu yeye akae ndani yako. Unavyomheshimu Yesu. Unavyomheshimu Yesu ndivyo mamlaka yako inapokuwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo.
Amen.
Kwa kadri ambavyo unatenda matendo ya kumpendeza Mungu ndivyo mamlaka yako ya rohoni inavyozidi kushiba. Umeelewa vizuri eh? Inazidi kushiba. Na kumbuka mamlaka, unazijua mamlaka zilivyo. Mamlaka ziko hivi, zinaanzia chini zinaenda juu. Zinaanzia wapi? Mjumbe. Zinafuatia baadaye, wewe bwana hapana bwana, kwa utendaji wako wa kazi au hautaki tena ukalie kiti cha ujumbe, kalia mwenyekiti. Utendaji wako hapana, sio mwenyekiti jamani anafanya vizuri huyu. Hapana, tumpe ukatibu tarafa. Jamani hapana, huyu jamani hapana. Tumpe mkuu wa wilaya. Mamlaka inatoka chini inaenda juu kwa kadiri ya utendaji wako vizuri na ulimwengu wa roho, na kwa Yesu ni hivyo. Kwa kadri ambavyo unazidi kumheshimu Yesu na kuyatenda matendo ambayo yanampendeza Mungu vizuri, na watu wanashuhudia na watu wanaona na mbingu zinakushangilia, na ndivyo mamlaka yako anavyozidi kuikuza Yesu, unazidi kwenda juu. Lakini kwa kadri ambavyo wewe mwenyewe unajiaibisha, wewe mwenyewe hujiheshimu, wewe mwenyewe unajidhalalisha, ndivyo unashuka badala ya kupanda juu. Kwa ukikua kiroho, manake sasa kila mtaa, kila wilaya, kila mkoa unapopita, mamlaka yako kuanzia mwilini, rohoni hadi mwilini inakuwa inaeleweka. Amen. Yaani utaona mtu anapewa heshima, yaani hata tu kimwili tu unaweza kuwa wa kawaida tu, wala hujasoma sana, kwa kawaida tu, lakini kwa kadri ambavyo umejiheshimisha mwenyewe na kumheshimisha Yesu, ndivyo utashangaa jinsi ambavyo yani unapopishwa viti, unapishwa. Hapana, huyo akae hapo. Hapana, hapa akae hapo. Unashangaa unapelekwa kukalishwa mahali ambapo unakaa na watu ambao kimwili ni wasomi wakubwa sana wa dunia hii, halafu wewe unakalishwa pale. Nini manake? Ndivyo level yako ya kiroho ilipofikia. Haleluya!
Amen.
Nawafundisha jamani mamlaka. Haleluya. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema naamrisha, ninaamrisha viti vya enzi vyote vilivyokuwa kandamizo la maisha yangu, sema naviangusha vyote, na vipindua vyote, na vivunja vyote kwa jina la Yesu. Amen. Tulisoma Ufunuo, tusome Petro wa pili 2 na mstari wa 6. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 6. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 6. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Tulia wote, tuseme wote. Sema tena, akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Alipindua ile miji kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya nini? Sema iwe ishara kwa watu ambao hawataki kumcha Mungu, ili wajue kwamba na wao watafanyiwa vile. Amen. Sasa tumeona akapindua. Akapindua. Kwa hiyo kuna tutaenda kupindua, tunapindua kila ulimwengu unaoshindana na ulimwengu wetu wa kiroho, tunaupindua kwa jina la Yesu. Kila mji unaoshindana na mji wetu wa kiroho tunaupindua kwa jina la Yesu. Amen.